Wakati Uganda ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Alhamisi, uamuzi wa serikali kuzima huduma za intaneti nchini humo umeibua wasiwasi mkubwa kuhusu uwazi wa zoezi hilo muhimu la kidemokrasia.
Tuliandikia barua through Vocal Africa, tunataka kwenda Uganda kuobserve zile election. Tulikuwa tuko tayari, tumejitayarisha, paperwork yetu iko tayari, pasipoti, sindano tumedungwa, lakini tumekatazwa kuingia Uganda. Wamesema nenda Uganda at your own risk. Uganda High Commission Kenya wamekataa sisi kama observer, na tuliapply, si leo tu, hii ni ruhusa kuwa tunahabarisha tunakuja, wamekataa. Yote tisa kumi ni kuwa kuna a lot of human right violation in Uganda. Wakati wa campaign tumeona wananchi civilian wakikuwa assaulted, arrested, wana disrupt meeting zao, for nini, rally zao.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka mashirika mbalimbali mjini Mombasa wakiongozwa na Muhuri Kenya wanasema hali ilivyo sasa nchini Uganda hairuhusu kufanyika kwa uchaguzi huru wa haki na wenye uwazi.
Tumekatazwa kuingia Uganda na tumedocument through wenzetu Uganda, wametuambia watu wamepata shida sana, na hivi tunavyoongea hata internet wame shut down. Hii ina speak volume kuhusiana na hii election ambayo inakuja kesho, haitakuwa free and fair, that's our fear. Na same same trend bali itaingia Kenya na hatutanyamaza, manake sisi human right violation anywhere, we have no jurisdiction. Sisi tunaingia kila pahali.
Wakizungumza leo asubuhi jijini Mombasa, wanaharakati hao walisema walizuiwa kuingia Uganda walipokuwa wakielekea kushiriki zoezi la uangalizi wa uchaguzi licha ya kufuata taratibu zote za kisheria ikiwemo kuwasiliana kwa maandishi na balozi wa Uganda nchini Kenya.
Kwa sababu kama hakuna media, hakuna observer, tutajua nini kinafanyika pale ndani. Na ni kwa nini Rais Museveni anaogopa kama anajua atashinda? Kwa sababu ukijua unashinda, unakuwa wazi tu, unasema twende uwanjani tupambane, nikushinde. Hii inaonyesha wazi kuwa kuzima internet ambayo ni part of the media, kukataza wanahabari, kuna mpango madhubuti ameshaupanga wa kuiba kura.
Hatua hiyo wanasema ni ishara ya wazi ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kudhoofisha misingi ya kidemokrasia.
Uchaguzi haujafanyika wakati wa kampeni. Uchaguzi ni tarehe 15, tarehe 13 mitandao yanazimwa. Hili ni jambo ambalo duniani halijawahi fanyika. Nchi haina vurugu, usalama uko sawa, lakini mitandao inazimwa.
Aidha, wameeleza kuwa kuzimwa kwa mitandao ya kijamii ni kukiukwa haki ya msingi ya uhuru wa kujieleza na kupata taarifa, hasa katika kipindi nyeti kama hiki cha uchaguzi.
Hauwezi kusema kuwa unataka kusikiza sauti za wananchi ambao wanataka kuchagua kiongozi, ilhali wakati ule ule unazima mitambo kwa wale wale wananchi ambao wanafaa wapige kura.
Kwa pamoja, wanaharakati hao wametoa wito kwa mamlaka za Uganda kuheshimu demokrasia, haki za wananchi na kuhakikisha uchaguzi unaoaminika na unaokubalika kimataifa. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.